The County Assembly of Meru has initiated the process of impeaching 9 members of the County Executive Committee, reviving the tug-of-war between the legislative and the executive arms of the county government of Meru. 3 times the County Assembly of Meru has impeached Governor Kawira, whose date with destiny is on Friday, that's tomorrow, where the High Court is expected to rule on her impeachment by the Senate in August 2024, as Bridget Ngana now reports.
Has created chaos and inflicted fear among the county workers. It is what
Defiant and firm was the message given to the leadership present at the floor of the Meru County Assembly after a second day of motions of ouster and censure was submitted against the county executive members led by Governor Kawira Mwangaza, her presence at the assembly notwithstanding.
The third notice of motion is to be issued by Honorable Benson Mwenda Kilinya. Please take the floor.
The members of County Assembly faulting the CECs for ignoring summons to the House.
Jana tuliondoa mmoja, leo tumeondoa watu 8, na tumefanya motion ama hoja za kuondoa ambazo ni 6 na censure motion ambazo ni 3 ili tuweze kurekebisha na kisha hawa watu wanafanya kazi ambayo inafaa.
Sisi kama Wameru, we are a giant rural county in the country, na hatuwezi kabisa kuafford kaunti yetu iweze kupelekwa visivyo na Kawira Mwangaza na hao vibaraka wake ambao alileta hapa wakiwa mawaziri, mwingine akiwa county secretary na hao wengine wote alileta.
Itakuwaje wewe ni waziri ambaye umesoma sheria na sheria inasema ya kwamba uitwapo na county assembly mpaka uende uitike, uitishapo document yoyote mpaka upeleke. Itakuwaje sasa wewe mahali umeketi hapo umeitwa mara mbili, mara tatu, mara nne, umekataa kuzileta?
The MCAs say the county ministers are taking cue from Governor Mwangaza of not cooperating with the House, and now it's time for them to leave office.
Tunafanya clean up, we are drowning the swamp yote pamoja, yeye Kawira na hao mawaziri wake wote wapeleki kaunti yetu vilivyo.
Hatuwaiti kwa sababu yetu sisi wenyewe, tunawaita sisi kama wakilishi wa watu wa Meru. Kwa hivyo sasa madharau na hiyo kuvunja sheria, tukiwaita mmekataa kuitika, ndio sababu hoja kubwa ya kuwatimua wengi wa mawaziri.
Wakiitishwa any document waezi leta, na kwa sababu waliambiwa na mama wasilete any document kwa hii assembly yetu.
On Friday, the High Court is expected to rule on a case in which Mwangaza is contesting her impeachment, which was upheld by the Senate back in August 2024 for the third time over allegations of abuse of office. The governor has been in office after the High Court extended the injunction she obtained following her impeachment. Bridget Ngana, NTV.